Zuchu ni miongoni mwa wasanii wanaofanya vizuri sana katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava kutoka record label ya WCB Wasafi. Malkia huyu Zuchu sasa amekuwa ni mwanadada ambaye anafanya vizuri sana katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava kutoka record label ya WCB Wasafi kuliko mwanamke yote yule ambaye aliwahi kusajiliwa katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Zuchu kwa sasa anaonekana kwamba akitoka kimapenzi na mwanamuziki Diamond Platnumz. Wawili hao wameonekana wakiwa karibu sana. Ukaribu huo umeweza kuwapa watu minong'ono mengi sana, na hiki ndicho kinachomfanya Zuchu aendelee kutrend katika mitandao ya kijamii kwa ukaribu aliokuwa nao na mwanamuziki Diamond Platnumz, nyota anayefanya vizuri sana katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Popote utakapomuona Diamond Platnumz lazima muone Zuchu. Popote utakapomuona Zuchu lazima utamuona Diamond Platnumz. Wawili hawa imekuwaje kwaje? Kwa nini Zuchu ahusishwe kutembea na Diamond Platnumz kimapenzi? Na kwa sasa Diamond Platnumz hana mwanamke ambaye anahusishwa kutoka kimapenzi tofauti na Zuchu. Kwa nini? Na kwa nini Zuchu aamua kutoka kimapenzi na bosi wake Diamond Platnumz? Je, mapenzi yao yatahalalishwa lini? Je, wawili hawa watatambulishana lini? Licha kwamba kulikuwa kuna minong'ono mingi sana kwamba huenda wangetambulishana mwanzoni mwa mwaka huu, lakini mambo yalikuwa tofauti. Ikaja mwezi wa pili mambo yalikuwa tofauti, na hivi sasa mambo yapo tofauti. Lakini tunawaona Zuchu akiwa na Diamond Platnumz na Diamond Platnumz akiwa na Zuchu popote pale anapoenda. Tumeona hivi karibuni Zuchu amekuwa akipanda gari lake la bosi wake mara nyingi zaidi popote ambapo anaenda. Uzinduzi wa albamu ya Barnaba, Barnaba Classic, ambayo albamu ilizinduliwa na watu wengi, na Zuchu akiwa na Diamond Platnumz tuliwaona wakiwa wawili, Zuchu akipanda gari kali aina ya Rolls Royce na bosi wake. Kuna nini? Kwa nini Zuchu awe na bosi wake? Majibu yote utapata kupitia chaneli yetu. Cha msingi tu bonyeza maneno mekundu chini ya video hii na subscribe kama bado hujawa member wa Maks Media. Bwana kukusogezea zile stories zote ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii uweze kufahamu na pia uweze kusikia yapi yanayoendelea duniani kote. Zuchu kwa sasa si mtu mwingine bali ni mali ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Kuna baadhi ya watu waliweza kujitokeza kwamba wanamhitaji Zuchu kimapenzi, wanamhitaji Zuchu aweze kumwoa, wanamhitaji Zuchu awe mama mtoto wake, lakini unaambiwa waliweza kupata onyo kubwa, onyo kali, onyo ambalo walitetemeka sana vijana wengi sana ambao walitokea kumpenda Zuchu, walitokea kumhusisha kwamba Zuchu huenda kawa mali yao, walijitokeza kumposa Zuchu, wanasimulia kwamba haijawahi kutokea. Kwa nini yalitokea mambo haya? Hapo hapo tunaamini kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz ndiyo mmiliki wa Zuchu, ndiye ambaye atakuwa mume halali kabisa wa mwanadada Zuchu, Malkia, mtoto wa Khadija Kopa, mtoto wa mama wa Mipasho. Watu wengi wanajiuliza inakuwaje kwaje, inawezekana vipi Zuchu atembee na bosi wake Diamond Platnumz? Ukweli ni moja tu, naambiwa mapenzi. Achana na kitu kinachoitwa mapenzi. Mapenzi hayana ushauri, mapenzi ni upofu, na mapenzi inakufanya wewe ukasahau kila kitu, na hivi ndivyo kinachomfanya mwanamuziki Diamond Platnumz akasahau kwamba aliwahi kuzaa na Zarina Hassan watoto wawili, akasahau kwamba aliwahi kuzaa na Hamisa Mobetto mtoto mmoja, akasahau kwamba aliwahi kuzaa na Tanasha Donna 2 from 254 nchini Kenya. Amesahau kabisa, lakini kaangukia kwa mtoto Zuhura Zuchu kutoka Zanzibar, Tanzania. Hayo yote ni mapenzi, hayo yote ni vitu ambavyo vinamfanya mwanamuziki Diamond Platnumz nafsi yake ikajikosha. Hivi sasa hatujasikia kitu chochote kile toka tulivyosikia kwamba Zuchu anatoka kimapenzi na mwanamuziki Diamond Platnumz. Hatujasikia kwamba Diamond Platnumz anatoka na mwanamke mwingine. Tungekuwa Kipindi kile tukijikumbusha kidogo tu kwamba kipindi kile Diamond Platnumz alivyokuwa katika mahusiano na Tanasha, tuliweza kusikia kwamba anatoka kimapenzi na mwanamke mwingine. Alivyokuwa na mahusiano na Zarina Hassan, tuliweza kusikia kwamba Diamond Platnumz anakula, anatembea na Hamisa Mobetto, na vile vile kwa Hamisa Mobetto tukasikia kwamba Diamond Platnumz anatembea na Tanasha Donna kutoka Kenya, na hivi sasa hatujasikia chochote kwa sababu wote hao watatu wanawake washapigwa chini na mwanamuziki Diamond Platnumz, na hivi sasa anamiliki kifaa hicho ni Zuchu. Bwana, unaambiwa mapenzi ni uwanja mkubwa, mapenzi yana falsafa nyingi sana. Wataalamu wakizungumzia mapenzi, wanavyojaribu kuzungumzia mapenzi, wanakuambia mapenzi yakimpata mkunaji basi hutasahau kila kitu, na hiki ndicho kinachomfanya mwanamuziki Diamond Platnumz ajikute yupo chini tu, ajikute ni mtoto tu kwa Zuchu, ajikute ni mtu ambaye hawezi kufanya chochote kwa mwanadada huyu Zuchu. Popote utakapomuona mwanadada Zuchu, basi pembeni utamwona mwanamuziki Diamond Platnumz. Popote utakapomuona Diamond Platnumz, basi pembeni utaona ua lake mwanamuziki Zuchu kutoka local label ya WCB Wasafi. Wawili hao wameonekana wakipendeza sana. Popote utakapomuona mwanamuziki Diamond Platnumz, lazima utamuona Zuchu, kwani Zuchu ndiye anayekaa pembeni mwa mwanamuziki Diamond Platnumz, anayekaa kulia kwake mwanamuziki Diamond Platnumz. Hayo ndio mapenzi na hayo ndio mahaba, mahabati. Watu wanakuambia haya ni mahaba, haya ni mahaba kutoka kwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Na nini ambacho kinamfanya mwanamuziki Diamond Platnumz aweze kusahau wanawake wote ambao wanaona kitu kimoja tu, mapenzi. Mapenzi alionayo Zuchu kwa Diamond Platnumz hayasimuliki. Mapenzi alionayo Zuchu kwa mwanamuziki Diamond Platnumz hayaelezeki, na hivi ndivyo vinavyomfanya mwanamuziki Diamond Platnumz ajikute si kitu kwa mwanadada Zuchu, mtoto wa Kizanzibari, mtoto Khadija Kopa, mtoto ambaye anafanya vizuri sana kwa sasa katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava, na mwanadada ambaye kwa sasa ukimuuliza kuhusiana na mambo mengi ya muziki, basi usisite kumtaja mafanikio ambayo aliwahi kuyapata katika kipindi hiki cha mwanamuziki Diamond Platnumz. Na nini ambacho kinamfanya mwanamuziki Diamond Platnumz aendelee kujivunia kuwa na Zuchu ni kwamba Zuchu anajua yale mambo ya Kizanzibari. Baadhi ya mashabiki wa muziki wa Bongo Flava wamefurahishwa mno na kitendo cha mwanamuziki Diamond Platnumz kuwa na mwanadada Zuchu. Mwanamuziki Diamond Platnumz ameonekana akitulia sana tofauti na kipindi kingine cha awali. Ameonekana akitulia sana tofauti na kipindi alichokuwa na wanawake hao watatu ambao wamemtangulia. Na vile vile wakimuuliza Zuchu, kwa nini umekuwa na mwanamuziki Diamond Platnumz licha kwamba unafahamu kwamba Diamond Platnumz ana wanawake wengi? Alichokijibu Zuchu ni kwamba mimi naangalia nafsi yangu, mapenzi hayana umri, mapenzi hayana ushauri. Mimi nafsi yangu imenishauri na kitaka na kipata kwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Utanishauri nini niweze kukusikiliza? Kwani mimi naangalia moyo wangu, ninachokitaka kwa mwanamuziki Diamond Platnumz nakipata, chochote ninachokihitaji lazima nitakipata kwa mume wangu mtarajiwa Diamond Platnumz. Hayo yote aliweza kusema mwanadada huyu Zuchu katika ukurasa wake wa Instagram, akiwaambia wale wote ambao wanamkemea na kumsema vibaya.